Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, mimi ni mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba, mwanzilishi wa huduma ya International Gospel Outreach Ministries. Na huduma yetu ndani yake kuna huduma nyingi ambazo tunazifanya, mojawapo ikiwa ni huduma ya Injili kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Na tunayo makanisa yetu ambayo yanaitwa Hosanna Christian Center. Tuna kanisa letu Tabata, Dar es Salaam, Afrika ya Mashariki. Kama uko jijini Dar es Salaam, barabara ile ya Mandela Road, kituo ambacho kinajulikana kabisa ni pale ambapo kuna kampuni ya magazeti ya Mwananchi, Mwananchi Publications. Ukifika tu pale, wewe uliza wale bodaboda, bajaji au hata wale taxi drivers, sema kwamba wakulete geti la Emmanuel, utakuwa umefika kwenye kanisa letu la Hosanna Christian Centers. Kwa hiyo pia Bwana ametupa kazi ya umisheni ya kupanda makanisa, na tunaendelea na somo letu juu ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, hilo ndio somo letu. Ndani kumekuwa na masomo mengi madogo madogo, lakini yote ni katika kumjua Yesu Kristo na kulijua hilo jina. Tulijifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, tukajifunza juu ya kazi za Yesu Kristo, na sasa tunaendelea kujifunza jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyorithi jina takatifu la Mungu. Jinsi alivyorithi jina takatifu la Mungu. Tunapoendelea kujifunza, hebu tujiweke mikononi mwa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine tena. Bado umeendelea kutufundisha, kutuelewesha jinsi lilivyo tukufu jina lako, jinsi lilivyo kuu, jinsi lilivyo jina lenye uweza na mamlaka na enzi na ufalme. Na ni kwa sababu wewe ni wa milele, uko mahali popote, wewe una nguvu zote, wewe unajua mambo yote. Peke yako ndiwe Mungu, huna wa kulinganishwa naye. Vingine vyote, hata vile ambavyo vinaabudiwa kama miungu, wala si miungu. Peke yako ndiwe uliyeumba mbingu na nchi kwa kutaka kwako na kwa makusudi yako mwenyewe, na ndiwe unayeratibu utendaji na maongozi yote, kama ni viti vya enzi, kama ni mamlaka, kama ni nguvu, vyote viko chini ya uweza na nguvu na mamlaka yako. Asante kwa wakati mwingine tena. Haya maneno yako Bwana, endelea kutuhudumia kwayo. Maneno yako yakabadili maisha yetu. Kila anayepokea Bwana, ukampe hatua kubwa zaidi, ukambariki zaidi, ukampe neema ya kuyafanya mapenzi yako kwa usahihi na kwa ubora zaidi. Tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, tuendelee kuangalia jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyorithi jina la Mungu. Katika kipindi kilichopita tulijifunza kwamba lile jina lenye herufi nne, jina la Kiebrania lenye herufi nne ambalo kwa Kiingereza wametafsiri kuwa YHYW, ni jina takatifu sana la Mungu, na tafsiri yake ni aliyeko, ambapo Bwana Mungu alipokuwa akijifunua kwa Musa, alipokuwa akimpa kazi, akasema mimi niko ambaye niko, ndilo jina langu. Na hayo maelezo ya mimi niko ambaye niko kwa Kiebrania ni Ahier Asher Ahier. Maelezo hayo yanaonyesha umilele wa Mungu, yanaonyesha ni Mungu aliyeko mahali popote, yanaonyesha ni Mungu mwenye nguvu zote, yanaonyesha ni Mungu anayejua mambo yote. Na tukajifunza kwamba Yesu Kristo alipokuwa akikabiliana na Wayahudi waliokuwa wakimpinga, aliwaambia kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Wakajua amekufuru, ametamka jina la Mungu, amelifanya kuwa la kwake. Lakini katika sura 17 Bwana Yesu katika maombi yake anatuonyesha kwamba Kitabu cha Yohana sura 17 kwamba kumbe alipewa jina na Mungu ambalo ndilo kwa jina hilo alikuja kufanya kazi na kukamilisha, na kwa jina hilo ndilo ambalo alikuwa akiwalinda wanafunzi wake. Na Bwana Yesu alipokuwa akiagiza, akitoa amri kwa wanafunzi wake, akawahakikishia kwamba mtakapokuwa mkienda kuhubiri ulimwenguni kote, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Tukasema kwamba ndivyo ilivyotimia unabii wa Isaya ya kwamba huyo bikira atamzaa mwana, na huyo mwana watampa jina lake, watamwita Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kuwa mahali popote, mahali popote Mungu yupo, na ni tabia ya Yesu Kristo kuwa mahali popote ambako injili inahubiriwa. Haleluya! Hakuna anayeweza kuwa mahali popote, hata tu kwa sehemu tatu kwa wakati mmoja, hakuna. Lakini Bwana Yesu yuko mahali popote kwa dalili na ishara na nguvu na mamlaka. Kila mahali ambako jina lake linatumika, utii lazima, utii lazima. Sasa Mungu ana majina ambayo wana wa Israeli waliyatumia kutokana na sifa zake, kutokana na tafsiri ya jina lile la kwanza lenye herufi nne. Jina ambalo tutaliangalia leo lina wana wa Israeli wanaliita Yaha, Yaha, au Biblia zingine za Kiingereza zimeandika Jah, Jah, au kwenye Biblia zetu za Kiswahili wamesema Yahu, Yahu, lakini nayo imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Na hilo ni jina ambalo walilitumia wakimaanisha kwamba Bwana Mungu ni shujaa anayewaokoa wanyonge, ni mwokozi. Kumbuka jina la Yesu katika Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 pale anamwambia Yusufu, huyo bikira, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atamzaa mwana, na wewe Yusufu utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndio atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa jina Jah au Yahu au Ya, maana yake ni Bwana shujaa anayewaokoa wanyonge. Unajua utumwa wa dhambi na wenyewe ni unyonge vile vile. Anayewaokoa wanyonge, anayewatetea walioonewa. Hiyo nayo ni sifa kubwa sana ya Mungu, kwamba yeye ni mtetezi. Ndio maana sehemu nyingine anasema mimi ni mume wa wajane na baba wa yatima, maana yatima wanaonewa duniani kote, wajane wanaonewa, hata mimi nitawatetea. Tutasoma hayo, tutaweza kusoma kitabu chetu cha Zaburi, alafu tuangalie uhusiano wake hilo jina Yahu au Jah na uhusiano na jina la Yesu. Zaburi 68 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo, ndivyo wapeperushwavyo wao. Kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam, hupiga kelele kwa furaha. Mwimbieni Mungu, lisifuni jina lake. Mtengenezeeni njia ya barabara, apitaye majangwani kama mpanda farasi. Jina lake ni Yahu, shangilieni mbele zake. Baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Ee Mungu, ulipotoka mbele ya watu wako, ulipopita nyikani, nchi ilitetemeka. Naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli. Ee Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu.
Kabila yako ilifanya kao lake huko. E Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia. Na mwanamke akae nyumbani agawa nyara. Kwa nini kulala mazizini arukapo huwa mbawa zake ziking'aa kama fedha na manyoya yake kama dhahabu? Mwenyezi Mungu alipotawanya wafalme huko, kulikuwa theluji katika Salmoni. Ni mlima wa Mungu, mlima Bashani. Ni mlima mrefu, mlima Bashani. Enyi milima mirefu, kwani kuutazama kwa wivu mlima aliyotamani Mungu akae juu yake? Naam, Bwana atakaa juu yake milele. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu elfu. Bwana yumo kati yao katika Sinai, katika patakatifu. Wewe umepaa juu, umeteka mateka, umepewa vipawa katikati ya wanadamu. Naam, hata na wakaidi, Bwana Mungu akae nao, na ahimidiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Zaburi ya 68 ni zaburi ilikuwa inaongea habari za Kristo. Ni zaburi iliyo inaonyesha kazi zake. Anasema ni mtetezi wa wanyonge. Wenye kiburi anawashusha, walio chini anawapandisha. Anawafungua walio magerezani. Hii ni kazi aliyofanya Bwana Yesu. Tumejifunza katika kazi za Yesu Kristo. Endelea kufuatilia masomo ambayo yako katika YouTube channel yetu. Utazikuta kazi mule alizozifanya. Huu ni unabii. Zaburi hii iliandikwa kabla ya kudhihirika kwa Yesu Kristo na kazi alizozifanya. Sasa anasema jina, mshangilieni, shangilieni jina la Bwana Mungu. Anasema jina lake ni Yahu, ni shujaa. Sasa hii Zaburi inaonyesha, yani ukisoma tu unajua hizi ni kazi za Yesu Kristo. Huu ulikuwa ni unabii, na maelezo haya katika Zaburi ya 68 yanaendana na zile kazi ambazo tumejifunza na zingine hatujajifunza. Bwana Yesu, hapa si Zaburi inaelezea jinsi Mungu anavyotetea wanyonge, lakini katika huduma yake Bwana Yesu alitoa tangazo la kutetea wanyonge. Katika Mathayo sura ile ya 11 alitoa tangazo wazi wazi kwamba wanyonge wote, waliolemewa wote, wenye mizigo wote waende kwake, yeye atawapumzisha, atawapa raha, manake atawatetea. Yaani unaambia wewe nani anayekusumbua wewe, kaa hapo niachie mimi. Anasema nami nitawapa raha nafsini mwenu. Hilo tangazo alilitoa, na hiyo kazi Bwana Yesu alifanya. Za Mathayo 11:25 hadi 30. Wakati yule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Ili yani mimi mstari nikisomaga, na sababu mojawapo ambayo nimefanya nimpende Bwana Yesu ni ubabe. Watu hawajui kama Bwana Yesu mbabe. Nakwambia Bwana Yesu ni mbabe. Wewe tangazo hili unalitoa kwa yeyote mwenye kusumbuliwa na chochote. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuliwa. Nakwambia vitu vinavyolemewa ambavyo vimewalemea watu masumbufu ni asilimia karibia 90 na ni maonezi. Ameonewa, amedhulumiwa, amecheleweshewa haki zake, yale alikuwa anatarajia hakuyapata. Kuna mtu tu ametia kauzibe. Vitu vinavyofanya watu wanakuwa stressed, wanapata msongo wa mawazo, Wanafadhaika ni maonezi ya asilimia kubwa. Hakuna ambaye atatendewa jambo zuri eti akapata msongo wa mawazo. Jambo zuri ukitendewa na akili yote inachangamka, inanyooka. Yaani hata kama mtu alikuwa amekunjamana ndio unashangaa, ala, kumbe huyu mtu bwana mzuri. Mawazo nayo sio mazuri, yanaharibu sura eti. Watu watafikiri una sura mbaya, kumbe una sura nzuri. Anakwambia njoo bila kuchuja. Hakusema kwamba kama una kesi ya miaka 5 nyuma usije, mimi naanzia miaka 5 kuja mbele. Ni njooni kwangu ninyi nyote. Mimi ni tangazo, yani namonea raha Bwana Yesu, nikiwa na mzigo, nikiwa na kesi, nikiwa na nini, naambia Bwana Yesu, angalia hii kesi hapa amenionea. Namsimulia hadithi kama vile akuona. Nasema hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mimi nikafanya hivi, nikafanya hivi, yeye akafanya hivi. Naomba tuamulie. Unayesikiliza somo hili, acha kuvumilia shida, acha kujizoea, nisiseme kuvumilia, acha kufanya sehemu ya maisha yako. Sio mpango wa Mungu ukae kwenye shida. Kuna watu mna matatizo mpaka mmeyafanya kuwa sehemu ya maisha yenu. Ukiamua umeamua wewe. Nakwambia kuna sehemu ya kutoa mizigo kwa Bwana Yesu. Unarudi unacheka. Umeonewa na nani? Huna mtetezi? Si huyu hapa amejitokeza. Anasema njooni kwangu ninyi nyote. Mwingine anasema oh, mimi babangu angekuwa hai angetetea. Kuna akina mama wameteswa kwenye ndoa, anasema babangu angekuwa hai ningerudi. Sasa hivi sina pa kurudi, ndio maana nimekaa kwa huyu baba. Nasema hivi, nenda kwa Yesu. Nenda kwa Yesu. Hakuna ambaye ni professional wa kuonea watu Yesu akashindwa kumnyoosha. Atamnyoosha. Yesu unayemjua wewe sio huyo. Unajua Yesu watu sijui wanamjua upande mmoja kwamba ni Yesu tu wa kubembeleza, kwamba jamani acheni nimekuja kuwaokoa, acha dhambi. Nakwambia Yesu anapoingilia kesi za kutetea, atakutetea mpaka utafurahia hiyo show. Mpaka utafurahi, mpaka unasema kwamba he, kumbe ningejipigania mwenyewe nisingefanya yote haya. Bwana Yesu akiamua kumshusha mwenye kiburi, atamshusha mpaka utamwonea huruma. Maana kuna mwingine eti kwa sababu ana hela, basi ndio imekuwa fimbo ya kupigia watu. Au ana nguvu, baada ya kutumia nguvu kusaidia watu, anatumia nguvu kukandamiza watu. Hey. Hey, hey. Ukamkuta anayejua kujenga hoja kwa Bwana Yesu akakujengea hoja, una wakati mgumu. Una wakati mgumu. Hebu jifunze kujenga hoja kama Daudi. Daudi mbona Mungu alimpenda? Daudi alikuwa anajua kujenga hoja. Kuna mahali Daudi alionewa, Mfalme Sauli alimwandama bila sababu. Daudi akasema, Bwana, wanaotafuta nafsi yangu wana nguvu kunizidi mimi. Tena wakati mwingine wananisukumizia, wanasema hivi, nenda kaiabudu miungu mingine ya watu wa mataifa. Kuna kipindi Daudi wakati anamkimbia Sauli alienda mpaka kwenda kujificha kwa Wafilisti, na Wafilisti wanaabudu Dagon na miungu mingine. Hiyo nayo akaiweka kwenye diary, akasema hii nayo naandika kwenye diary. Siku naenda kwa Mungu namwambia, Bwana, wananisukumizia, wananiambia niende nikaabudu miungu mingine. Kila nikikaa humu kwenye pango kwa pango, mfalme ananisaka pango kwa pango, nikiingia hapa ana mimi kaacha kazi za ikulu kutwa kunitafuta mimi. Anasema Bwana, uangalie, uchungulie, uniokoe hima, kwa sababu wanasema hana msaada huyo, hana msaada. Yaani anamtia Mungu hasira mpaka Mungu anaingia ile kesi. Una kesi gani? Yaani natamani hiyo kesi unisimulie, alafu nikwambie tujenge hoja, nikusaidie kujenga hoja. Peleka kwa Bwana Yesu. Ni kiboko cha kutetea wanyonge wa aina yoyote. Umeonewa kwenye jamii, umeonewa kwenye biashara, umeonewa kwenye kazi, umeonewa kwenye shughuli yoyote, umeonewa kwenye familia. Kuna wengine mpaka familia nzima inamwonea. Wamezaliwa tumbo moja, lakini yeye ndio wa kumuonea. Ili mradi ujue tu wewe kwa sehemu yako umekaa vizuri na Mungu. Basi acha kubeba fadhaa. Hata ukibeba fadhaa utaumia bure, hutaweza, hutabadilisha chochote. Bwana Yesu anabadilisha majira na nyakati, anabadilisha majira na nyakati. Mtushe fadhaa zako. Sasa hii sifa, hili tangazo alilolitoa hapa, alikuwa anaonyesha kwamba amekuja kutimiza Zaburi ya 68, kwamba yeye ni shujaa. Akisema anakutetea ni anakutetea.
Anakutetea, anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, mtapata raha. Haleluya. Tunaangalia uhusiano kati ya jina Yaha au Yahu na jina Yesu. Kumbuka malaika Gabriel anamwambia Yusufu, huyo Mariamu huyo, hiyo mimba ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, hakufanya uasherati. Kwa hiyo atamzaa mwana na yeye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kuwa tu mtumwa wa dhambi ni mateso, ni kunyanyasika. Utafanya dhambi utake usitake, na baada ya pale hukumu ya mauti iko pale pale, utake usitake. Sasa hilo ni tangazo ambalo Bwana Yesu alilitoa wazi wazi. Wajanja walimuelewa na walinufaika naye, walioonewa na nguvu za giza. Mimi nampongeza, japokuwa yule kijana Bwana Yesu alimuona ana roho ya choyo, lakini nampongeza sana. Inasema kwamba kuna kijana mmoja akaenda akamwambia, Rabi, naomba mwambie ndugu yangu anigaie mali yangu. Mimi nampongeza, alijua huyu jamaa huyu amekuja kutetea wanyonge. Lakini Bwana Yesu aligundua kwamba huyu ndani ana choyo. Ana choyo. Anataka tu kumtumia Yesu vibaya kwamba Rabi, naomba mwambie ndugu yangu anataka kunidhulumu, mwambie anigaie fungu langu. Alijua kwamba ni mtetezi wa wanyonge. Sasa Petro anashuhudia kwamba katika jumla ya kazi ambazo Bwana Yesu alizifanya ilikuwa ni pamoja na kutetea na kuwakomboa wale waliokuwa wamefungwa kwenye mifungo mbalimbali, kuwaweka huru wale waliokuwa wameonewa na Ibilisi. Ibilisi ana maonezi, usimvumilie sana. Kwanza hakuna hata thawabu ukimvumilia shetani. Kuvumilia na tavumiliana sisi kwa sisi wanadamu, lakini ukimvumilia shetani haina thawabu. Anaweza kupangia dozi ya magonjwa. Kila ikifika usiku saa fulani kifua kinabana, pumu, unasikia kufa kufa. Afu anaminya tu yeye, afu anakuangalia unavyoitikia kule. Unapumua mluzi, fi, fi, anacheka. Anakubadilishia tena nyingine. Unatoka, fungua madirisha, fungua. Ana maonezi. Matendo makuu ya Mungu. Wakati Bwana Yesu amekuja duniani, Biblia inasema kwamba alikuwa anatembea huku na huko kama vile anamsaka shetani anayeonea watu. Akikuta wagonjwa anaponya, akikuta waliopooza anawainua, akikuta waliokata tamaa, mioyo imevunjika anawaponya, akikuta sijui mtu amekaa kwenye birika hana wa kumdumbukiza, yuko pale pale amepooza, anasema sina mtu. Anasema ehe, unataka kupona? Akasema sina mtu. Wenzangu hao ndugu zao wako hapa hapa wanawasaidia, mimi ndugu zangu tangu walivyokuja kuniweka hapa yaani sijawaona tena. Akasema beba tu godoro, hata mimi niliyekuja hapa siji kusubiria malaika atibue kisima, nakwambia beba godoro, tembea. Kama huna mtu leo umempata Yesu. Kama huna mtu leo umempata Yesu. Petro alipokuwa ameenda kwa Kornelio, Kornelio alikuwa hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni afisa mkubwa wa jeshi katika dola ya Rumi, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Kumbe wako wanajeshi wacha Mungu, yaani mpaka jamii inajua kwamba huyu mwanajeshi ni mcha Mungu. Sasa Petro kwa uongozi wa malaika amefika kwa Kornelio ili amshuhudie habari za Yesu, maana Mungu alimpenda Kornelio. Sadaka na maombi ya Kornelio, pamoja na kwamba alikuwa hajamjua Mungu wa Israeli, akasema ili jamaa hili, hebu malaika mwambie Kornelio apeleke watu Yafa. Bwana Mungu alimpenda Kornelio. Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu. Inaonekana alikuwa ni mwongofu wa dini ya Kiyahudi, lakini alikuwa bado hajapata habari za Yesu. Yeye ndio mkuu wa kamandi iliyokuwa inakaa Kaisaria, maana dola ya Rumi ilikuwa imetapakaa sana. Kwa hiyo Kaisari mwenyewe ambaye ndio mfalme wa dola yuko Rumi, lakini alikuwa ameweka ngome zake za kijeshi kwenye tawala zake mahali mahali ili kulinda maslahi yake, kuzuia uasi, kwamba kama uasi unatokea mara moja jeshi linaingia pale linadhibiti ule uasi na kuhakikisha maslahi yake yote na kazi zake zinafanyika. Sasa Kornelio ndio mkuu pale.
Lakini anamcha Mungu, ila hajasikia habari za Yesu, na alikuwa akidumu katika kusali na kutoa sadaka nyingi kwa maskini. Zile sadaka zikawa zikinena mema mbele za Mungu. Sadaka zinaongea. Jifunze kutoa sadaka bora mbele za Mungu. Sadaka zinaongea. Wewe unasema siku hizi hatutoi sadaka, sadaka alishatoa Yesu msalabani. Hii Kornelio aliendelea kutoa sadaka na huko hajamjua Yesu. Mungu akasema kwamba, akaagiza tu malaika, malaika nenda kamwambie Kornelio kwa heshima, kaongea na Kornelio mwenyewe, apeleke watu Yafa, wakamwite mtu anaitwa Petro aje amwambie mpasaye kufanya ili ayafanye. Malaika akamtokea Kornelio alipokuwa anaomba. Sipati picha ukute mwanajeshi anamcha Mungu kiasi hicho. Yaani mchana anaomba, muda wote ameshapanga ratiba zake. Kornelio anasema akaogopa, akasema kuna nini bwana? Akasema sala zako na sadaka zako zimesikiwa, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Peleka mtu mji fulani, kuna mtu mtumishi wa Mungu pale anaitwa Petro, umlete hapa, atakwambia mambo ya kufanya. Ilikuwa ni mwendo wa siku nzima, kapeleka askari wake. Kesho yake tena siku nzima tena nyingine, wanarudi na Petro. Sasa sikia maneno Petro aliyoongea na Kornelio. Kornelio aliamua kumshuhudia Yesu kama shujaa, mtetezi wa wanyonge. Maelezo haya yanaonyesha kwamba Yesu Kristo, jina la Yesu lina mahusiano na lile ya Jahu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 hadi 43, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliyohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Haleluya. Ona matokeo ya ujumbe huu. Mstari wa 44, Matendo ya Mitume 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Haleluya. Tunaona uhusiano, udhihirisho wa Zaburi ya 68, na hiki ni kipengele tu, na jina la Yesu. Unaona kilichofanya hapa ni jina la Yesu, lakini Zaburi ya 68 inasema shangilieni jina la Bwana, Bwana hodari anayetetea wanyonge, shangilieni jina lake. Haleluya! Jina la Yesu limetukuka sana. Jina la Yesu lihimidiwe milele yote. Jina la Yesu litukuzwe.
Jina la Yesu lijulikane kwa mataifa kwa kazi na nguvu na uweza wa jina hilo. Wewe ulio katika mateso, jina la Yesu likuondoe sasa. Katika jina la Yesu utetewe mbali na maonezi, uwe na heshima na utu wako urudi. Wewe ambaye umedhalilika mpaka utu wako unajiona kama si mtu, kwa jina la Yesu uinuke. Kwa jina la Yesu uwe shujaa tena. Wewe uliye mnyonge, kwa jina la Yesu sema nina nguvu. Kuna nabii humu zinaleta raha. Bwana anasema watieni moyo watu wangu, watieni moyo, waambieni wasiogope tena. Mateso hayatainuka mara ya pili. Haleluya! Mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa jina la Yesu utoke kwenye mateso hayo, uwe huru. Kwa jina la Yesu, wewe uliye maskini sema mimi ni tajiri. Kwa jina la Yesu. Jina hili linatetea wanyonge. Acha unyonge. Unapojiendekeza unyonge unafikiri ndio watakuonea huruma. Hii dunia haina huruma. Kaa vizuri, changamka, yuko mtetezi wako. Ayubu alisema kwamba hata ninapokuwa katika hali hii nimechakaa, najua tu mtetezi wangu yu hai. Iko siku akisimama hapa kila kitu kitarekebishwa, na ndivyo ilivyokuwa. Alisema sina mashaka, ninajua. Paulo anasema ninajua niliyemwamini ya kwamba aweza kukilinda hiki ambacho Mungu amenipa, atakilinda. Naam, atakilinda. Ninajua niliyemwamini. Tunamjua aliyetuita kwenye hii kazi, na tunajivunia kwamba ametupa neema kubwa, ametupa kazi ya maana. Mimi hii kazi naipenda, kazi ya kuhubiri Injili, kazi ya kumtangaza Yesu ninaipenda kweli kweli, na ninamshukuru Mungu, ndio kazi yangu ya kwanza kufanya. Bwana ameniita tangu nikiwa kidato cha kwanza, sijaanza kufanya kazi nyingine, nimeanza na hii tangu nasoma shule, na nimeona Yesu akiwa pamoja na mimi kwenye kazi hii, na sio kwenye kazi tu, hata maisha ya kila siku. Sina maneno nasema nimpambeje Yesu. Amenifanya kuwa mtu wa maana, amenifanya kutembea kichwa juu kifua mbele. Ni nani wa kunionea? Ninajua yeye yuko top top. Hata kama nimefanya nini, Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Siku moja sikumbuki nilikuwa nimefanya nini. Shetani akasema, ehe, leo umekosea, leo nitakukamata. Nikamwambia hata kama nikosee, sihukumiwi na shetani. Nilishatoka hivyo viwango vya kuhukumiwa na shetani, siko. Mimi nahukumiwa na Yesu Kristo kwenye baraza la hukumu ya watakatifu. Hutanikuta eti subutu yake. Nikamwambia shetani, hata nifanye kosa gani, sihukumiwi na wewe. Wala huwezi ukafungua kinywa kwamba umekosea, umekosea, kwa sababu ninayo amri. Maneno ya Mungu anasema kwamba sisi tumepewa amri, tutamhukumu shetani na malaika zake. Hawezi kufungua kinywa leo asema umekosea, umekosea. Hata kama nimekosea, Bwana ndio anayenihukumu. Paulo anasema hivi, sioni sababu ya kujihukumu mwenyewe, sioni. Anasema hata kama lipo la kuhukumiwa, Bwana atanihukumu. Siongei hivi kwamba ninaongea na kiburi. Naongea na wewe ujifunze, usimpe ibilisi fursa akalie kiti cha hukumu ati anakuhukumu wewe. Usimpe hiyo nafasi. Ndio maana umezidi kuwa mnyonge, kila siku anakukumbusha tu, oh, unakumbuka ulivyoiba? Eh? Unajua uliibaga wewe? Unaambia hainihusu hata kama niliiba. Sasa wewe inakuhusu nini? Nilishasamehewa hiyo dhambi. Nilishatubu hiyo dhambi. Mungu alishasahau. Hivi unafikiri wewe kuiba kote kule Mungu atakuacha hivi hivi? Wewe umetoka wapi? Huna fungu wala sehemu. Mimi sihukumiwi na wewe. Mnyoshe. Oh, nitakuua. Hilo neno kwangu hata yeye mwenyewe anajua hawezi kulopoka. Anajua hawezi kulopoka kabisa, kwa sababu mauti nishahamishwa, siko mautini. Nitakufa kama nitauacha mwili huu ni kwa mapenzi ya Yesu Kristo. Atakapoona kile alichonipa kwamba nimefanya, nimetosha, anasema njoo pumzike. Na natamani tu hata niambie, kwa sababu najua kwamba naenda kupumzika. Sipotezi chochote. Sina cha kupoteza. Urithi wangu sehemu kubwa mimi ya urithi ya utajiri na heshima ni kwenye ule urithi usionyauka. Hapa mimi napita tu. Vyote vya hapa vinaharibika. Hata kama leo nipewe kitu gani kizuri, jinsi ninavyokitumia kitaharibika, kitakwisha, kitaharibika, kitakwisha. Lakini nina urithi usionyauka. Very fresh.
Kwa hiyo kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nimejua faida ya kumjua Yesu Kristo, ya kwamba kuna uzima wa milele usioharibika. Ametutoa kwenye utumwa wa Ibilisi. Usimpe shetani ya kukutawala kwa namna yote ile. Jifunze maneno ya Mungu kwa usahihi. Ukijua kweli hakuna atakaye kurudisha utumwani. Usikubali kurudi utumwani kijingajinga. Jamani, jina hili tumepewa. Hili jina Bwana Yesu alitamba nalo hapa, akapiga nalo kazi miaka mitatu na nusu. Tangu ameondoka jina akatuachia sisi. Kumbe kwa nini tusitambe nalo? Ni wewe tu unampa shetani kiti, anaanza kukuhukumu, sijui anakusononesha. Hakuna kulialia. Wewe ni mwana wa ufalme, tumefanyika kuwa ufalme wa kikuhani. Simama kama mfalme, simama kama kuhani. Kwa hiyo Petro anaonyesha Bwana Yesu alikuwa akitembea huko na huko, akikuta huyu ana dhambi anamsamehe. Amemkuta yule mwanamke kahaba anaiba waume za watu kiasi kwamba hawezi kwenda kuchota maji asubuhi wakati wanawake wengine wapo, au jioni. Anajua nikienda kule watanichangia, watanipiga. Dawa ni kuchota maji saa 6. Ulishaikuona mwanamke anachota maji, jua limekomaa liko hapa, yeye ndo anaenda kusimama kuchota maji. Anakimbia na kesi za waume za watu. Lakini bado kwa Bwana Yesu akasema kuna mwanamke mmoja namuona ni mwinjilisti mzuri sana, ila shetani anamtumikisha kwenye ukahaba. Saa 6 akamfanyia timing. Yule anakuja anamkuta Bwana Yesu, anasema nipe maji ninywe. Anasema maji? Mimi Msamaria naomba maji, wewe unajua kwamba sisi hatushangamani. Anasema ungalijua karama ya Mungu kwako leo, manake ungelijua zawadi ya Mungu iliyokufuata leo, ungeniomba mimi maji ya uzima nikupe. Sasa Bwana una maji hayo nipe. Bwana Yesu alienda kwa, alimpatia huyu mama. Alijua nikimpata huyu mama Samaria nzima nimeikamata yote, na aliikamata. Yule mwanamke alipomwamini Yesu Kristo kwamba ndiye Masihi wa Mungu, Biblia inasema akaacha chombo kisimani, akakimbia, akawaambia kwa muda mfupi mji wote Samaria wote kwamba njooni mumuone aliyeniambia mambo yangu kisimani. Biblia inasema Samaria nzima ikakusanyika. Bwana akapata hadhira ya kuhubiri. Nani amemkusanyia? Yule mwanamke. Wapi? Kamfuata kisimani. Kazi ya Yesu Kristo, anatembea huku na huko, anawafata watu waliofungwa na kuonewa, anawafungua watu waliokuwa hawamfai Mungu, wanakuwa vyombo vya kumtumikia Mungu. Hawa watu wanamletea Mungu maelfu na maelfu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe sana. Jina lake ni Yaha. Kwa hiyo tumeona mahusiano kati ya jina la Yesu na jina Yahu ambalo limetajwa katika Zaburi ya 68. Aliyeandika Zaburi 68 alimaanisha jina la Mungu Yahu, kwamba Mungu ni shujaa, ni mtetezi anayeokoa wanyonge. Ni kazi ile ile ambayo alimwambia Musa, nenda ukaokoe watu wangu kutoka Misri, na bila shaka nitakuwa pamoja na wewe. Na Bwana Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote, nami nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dayari. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, nipende kukutia moyo kwamba haya maneno yanakuja kwako, yafanyie kazi, uyaishi, utamfurahia Yesu sana. Hata siku moja hautaona kumwamini Yesu Kristo kwamba ni mzigo. Utaona ni maisha, ni afya, ni tumaini, ni ujasiri, ni kutembea kifua mbele mpaka watu wakikuona sema, unajua nimeshangaa sana, eti mtu akiwa jasiri anasema jamaa ana kiburi. Sasa mnataka nini? Mnataka ni mtu atembee kama nani? Kama Nguchiro? Mimi hata sielewi. Maana Nguchiro popote unapomkuta, yani ni kupanic tu, ni kukimbia. Nguchiro anaweza akakimbia mpaka akapitiza shimo lake mwenyewe kwa kupaniki. Tundu la shimo analiona, lakini kwa kupaniki anapitiliza. Akirudi tena anapitiliza ya pili tena. Woo! Uwe jasiri kama simba. Aliyetokoa ni simba kabila la Yuda. Haleluya. Ametutengeneza, hatukuwa hivi. Ametufanya kuwa watu wenye tumaini la uzima milele. Na tunajua hapa tunapita tu. Tunatarajia urithi ule usioharibika. Tunatarajia uzima wa milele. Tunatarajia kuwa katika maskani pamoja na Mungu wazi wazi. Leo tunamwamini, tunajua yuko mahali hapa, lakini siku hiyo tutamwona uso kwa uso. Hilo ndio tumaini ambalo tunalionea raha. Haleluya. Jina la Yesu ni mtiririko Juu ya somo jina la Yesu. Na sasa tumejifunza kipindi kilichopita na hiki kuangalia baadhi tu, tumechukua majina mawili tu, jina lenye herufi 4 na jina Ahier Asher Ahier na jina Yahu. Jinsi gani hayo majina yana uhusiano na jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Tuwasiliane. Namba zangu za simu ni 0754 48 73 25 mwisho. 0754 Vodacom. Utaanza na ile country code ya Tanzania, alafu unakuja 0754 48 73 25. Mungu akubariki sana. Amen.